Bwana Yesu Kristo, na tunawakaribisheni tena kwenye kipindi cha ile Injili ya Asili.
Mwamba
Kama alivyosema ndugu yetu Louis Musa, leo uko pamoja nami Patrick Kipala nikiwa na mwenzangu Demetrius Richard. Na basi bila kupoteza wakati, tukusii uchukue Biblia yako, kalamu na karatasi, na tukwambie tutasoma leo kwenye kitabu cha Mathayo, Marko sura ya 5 mstari wa kwanza tena nao mpaka wa 12. Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12.
mwamba imara, kwako ni
Lakini pia tukuombe basi ualike majirani, rafiki, ndugu na jamaa kwa kuwapigia simu au kuandikia ujumbe mfupi ukiwaambia kwamba ile Injili ya Asili tayari iko hewani, ili tuweze kuumega pamoja mkate huu wa uzima. Na ndipo basi kabla tujaendea maandiko tulitie jina la Bwana kwanza.
mwamba wenye imara, kwako ni
Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru tena Bwana kwa ajili ya siku nyingine ya leo. Hebu ukaseme na mioyo ya watoto wako Mfalme. Wewe ndiye unayeweza kuokoa na wewe ndiye unayeweza kuita. Ulisema hakuna mtu anaweza kuja kwako isipokuwa amevutwa na wewe. Baba, hebu ukawe wewe ndiye mhubiri na wewe ndiye mvutaji na wewe ndiye mwokozi wa kila nafsi itakayosikiliza kipindi kwa siku ya leo.
mwamba wenye imara, kwako ni
Baba, jalia kwamba utawaponya wagonjwa, utawafungua waliofungwa, utawasaidia walio katika shida na wakati mgumu, na wewe Mungu ukawape jawabu na ukawatue mizigo yao. Tunajiweka mikononi mwako pia sisi kwamba utuongoze na tukafanyike baraka kwa watoto wako. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi ndugu yetu Demetrius, unaweza ukatusomea.
mwamba
Nasoma kwa jina la Bwana Yesu.
Ndio.
imara,
Marko 5:1 hadi 12.
kwako ni
Ndio.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
mwamba imara,
Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyo. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwapo na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
Ongezea 13.
Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Jina la Bwana lipewe sifa na Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Na basi kutoka katika maandiko hayo kwa siku ya leo tuna ujumbe ambao unaitwa Mwendawazimu wa Gadara. Mwendawazimu wa Gadara ndio ujumbe tulionao, au tungeweza kuita mwendawazimu wa Gerasi, lakini hebu tuite mwendawazimu wa Gadara. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi tunaposoma kisa hiki ni vizuri tungekianzia sura ya 4 kwenye mstari wa 35, na huenda huko ndiko tungeweza kupata muktadha mzuri wa somo lenyewe, lakini tumeanzia sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 13 kupunguza muda au kuokoa wakati. Basi na mimi napoanza kusimulia kisa hicho, hebu nikianzie nyuma kidogo. Ukianza kwenye sura ya 4 utaona Mungu wetu alivyo mwema na Mungu wetu anavyotujali na anavyowapenda kondoo wake.
Na kwenye hiyo sura ya 4 mstari wa 35 inatuonyesha kwamba Bwana Yesu Kristo alikuwa na mkutano mkubwa aliokuwa ameshinda nao kutwa nzima tangu asubuhi. Na watu katika mkutano huo wote walikuwa wana shauku kuu sana Bwana Yesu aendelee kuwahubiria. Walikuwa wamefurahia mahubiri yake, walikuwa wameyapenda mahubiri yake, na walitamani aendelee kuwa pamoja na wao kwa siku nyingine tena. Lakini maandiko yanasema ilipofika wakati wa jioni, Yesu akauacha mkutano, akawaacha wale watu wote, na akaanza safari kuelekea ng'ambo ya pili ya bahari. Zingatia jambo hili, mkutano aliokuwa nao Bwana Yesu ulikuwa unafanyika ufukweni mwa bahari. Kwa hiyo wakati wa jioni Bwana Yesu akauacha mkutano hapo ufukweni mwa bahari, akawaambia wanafunzi wake, tuvuke twende hata ng'ambo, twende mpaka ng'ambo. Kwa hiyo akauacha mkutano, akawaacha watu waliokuwa na shauku ya kumsikiliza, akawaacha watu waliokuwa na hamu ya kuendelea kusikiliza mahubiri yake, na akaamua kufunga safari. Sasa ukweli ni kwamba Bwana Yesu Kristo alikuwa anajua kwamba safari hiyo ni ngumu, itakuwa na misukosuko mingi, itakuwa na mawimbi makali, watapitia katika mazingira magumu, lakini hata hivyo alikuwa anajua kwamba lazima wafike ng'ambo. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuseme nini? Tuseme Bwana Yesu anajua safari yetu ya Ukristo, anajua mwenendo wetu, anajua maisha yetu yote, kuanza mwanzo wetu wa safari hata mwisho wetu wa safari. Lakini ana ajenda moja tu kwa kila Mkristo, kwamba tufike ng'ambo ya pili, bila kujali hali za mambo zilivyo, bila kujali mazingira yalivyo. Hoja na ajenda ni kufika ng'ambo ya pili. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo akijua madhara na shida na hali ngumu zilizoko kwenye safari yao, bado hayo mambo hayakumfanya abadilishe mpango wake. Aliwaambia wavuke waende hata ng'ambo. Tungempata mchungaji wa kweli kutokea hapo, tungempata mwinjilisti wa kweli kutokea hapo, tungempata Mkristo wa kweli kutokea hapo. Ndilo somo analotufundisha Bwana Yesu, kwamba ni ngumu kutimiza mapenzi ya Mungu, ni shughuli, kuna upinzani mkubwa, kuna vita vikubwa, lakini hata hivyo haupasi kuangalia hali, unapaswa kuangalia mwanzilishi na mkamilishaji wa safari yetu, Bwana Yesu Kristo. Ndipo utazame kule aliko Yesu. Usitazame ulimwengu unasema nini, ulimwengu unataka nini, watu wanasema nini, watu wanataka nini. Hoja ni mapenzi ya Baba ni nini. Ndicho Bwana Yesu alichokuwa anakifanya. Alikuwa ametufundisha huko nyuma kwamba hawezi kufanya neno lolote isipokuwa lile ambalo Baba amemuonyesha. Kwa hiyo hiyo ni nini? Asingeweza kufanya jambo lolote isipokuwa ni lile ambalo ni mapenzi ya Baba yake, na Baba yake sio kitu kingine, ni Roho Mtakatifu, na Baba yake sio kitu kingine, ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo si kile ambacho watu wanataka, si kile ambacho dhehebu lako linataka, si kile ambacho ulimwengu unataka, ni kile ambacho Mungu anataka, ni kile ambacho Mungu ametuonyesha. Na yeye hutuonyeshaje? Hutuonyesha kwa neno lake. Neno lake ndiyo mapenzi yake, si yale watu wanataka. Kwa hiyo na Yesu alisema sifanyi neno lolote, sifanyi hata mngesemaje, sifanyi hata mngetakaje, sifanyi, nitafanya lile ambalo Baba amenionyesha. Na Mkristo yoyote ni yule ambaye atasema sifanyi chochote isipokuwa kile ambacho neno limenionyesha. Wakikuambia panda mbegu, utawaambia nionyeshe imeandikwa wapi. Wakikuambia nunua vitambaa na maji, itabidi uwaulize imeandikwa wapi, Baba ili jambo amelionyesha wapi. Wakikuambia ukanyage mafuta, ununue udongo, ununue mawe, itapasa Mkristo waulize Baba amesema wapi, Baba ameionyesha wapi. Mkristo wa kweli ni yule aliye kama Kristo, afanyi neno lolote isipokuwa lile ambalo Baba amemuonyesha. Kwa hiyo Yesu Kristo Alienda kufanya yale ambayo Baba amemuonyesha. Alikuwa amemuonyesha nini? Maandiko yanatuonyesha kwamba Bwana Yesu Kristo alitufundisha kwamba Mungu anawajua walio wa kwake. Na anawajua lini? Si wakati mhubiri fulani alipokuhubiria ndipo Mungu alipokujua. Si wakati ulipoenda kanisani kwa mara ya kwanza ndipo Mungu alipokujua. Si wakati ambapo mkutano fulani wa Injili ulipopita mtaani kwenu ndio Mungu alikujua. La, maandiko yanasema Mungu alitujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na alipotujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu akatuchagua kwa sababu tulikuwa ndani yake. Na alituchagua ili iweje? Alituchagua ili tuwe watakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na ndipo basi katika uchaguzi huo Mungu anajua idadi ya waliowachagua, na si tu anajua idadi yao, anaendelea kusema kwamba anawajua mpaka na idadi ya nywele zao.
Amen.
Yaani wazia anakufahamu kwa kiwango gani?
Amen.
Wewe hapo ulipo hujawahi kujua hata idadi ya nyusi zako. Yeye anakuambia acha nyusi mpaka nywele. Tena ukisoma kwa Kiingereza sio tu anazijua idadi, anasema amezipa namba. Yaani anajua huo nywele ni namba fulani, huo nywele ni namba fulani, huo nywele ni namba fulani. Nywele zote anazijua namba zake. Kwa hiyo anawajua walio wa kwake, na akasema kwenye hao walio wa kwake hatomuacha hata mmoja wao apotee.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hao waliowajua, maandiko anasema aliwahesabia haki, na alipowahesabia haki aliwatakasa. Nadhani haya ni mambo ya muhimu watu walitakiwa kuyajua, sivyo? Kwamba Mungu anajua yote. Hebu tuanze na Waefeso 1:3.
Tasoma kwa jina Bwana Yesu.
Ndio nao mpaka 4.
Efeso 1:3-4. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Katika ulimwengu wa roho. Ndiyo. Kama vile alivyotuchagua katika yeye.
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Yaani hiyo inamaanisha kitu gani? Yaani kabla hii dunia haijakuwepo, kabla haijaumbwa, Mungu alishakuona na Mungu alishakuchagua na akasema huyu ataishi duniani na maisha yake ataenda kuyamalizia Mwanza au Tanga.
Amen.
Kwa hiyo akatengeneza mazingira yote.
Ya.
Kwa hiyo anajua njia yako yote.
Amen.
Upite kwenye shida, Mungu alijua hiyo shida kabla wewe hujaiona.
Ya, kweli.
Upite kwenye raha na furaha, Mungu alijua hiyo furaha kabla ya wewe hujaiona.
Amen.
Upite kwenye magonjwa, Mungu aliyaona hayo magonjwa na akayaruhusu yakupate, kwa sababu alijua namna gani atakutoa kwenye hayo magonjwa.
Amen.
Hebu imalizia.
Anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Ndiyo. Ndiyo. Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo huyo ni Bwana wetu, huyo ni Mungu wetu, alitujua. Tuongezee andiko jingine, Warumi sura ya 8 mstari wa 28 mpaka wa 30. Warumi sura ya 8 mstari wa 28 mpaka wa 30.
Sawa, nitasoma kwa jina Bwana Yesu.
Ndiyo. Endelea.
Anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
Anasema nini? Ndiyo. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Ndiyo. Ni yaani wale walioitwa. Ndiyo. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu aliwaita kwa kusudi lake, kusudi ambalo tumeliona kwenye Waefeso sura ya 1 mstari wa 3 mpaka wa 4, kwamba Mungu aliwaona kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu na akakusudia hao watu wawe watakatifu.
Amen. Amen.
Ehe. Kwa hiyo utakatifu sio suala la kubahatisha.
Maana Amen.
Utakatifu sio bahati nasibu. Utakatifu umeandaliwa kwa watu maalumu na Mungu aliwajua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na hao ndiye alikuja kuwafia, na hakuna hata mmoja kati ya hao atakayewapotea.
Amen.
Na utakiona hilo naloongea kwenye kisa hiki cha huyu mwendawazimu wa Gadara.
Amen. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili.
Ndiyo. Hao aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili. Asili ipi? Kule asili kabla hata misingi ya ulimwengu haijaweka aliwajua, na huko kwenye hiyo asili ndiko alikowachagua. Maandiko yanatuonyesha asili yenyewe ni yeye, aliwachagua katika yeye.
Amen. Amen. Tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Ndiyo. Miongoni, kwa maneno mengine, watu ambao Kristo atakuja kuwaokoa au alikuja kuwaokoa au atakaowaokoa leo ni wale walio ndugu zake,
Amen.
na ndio maana wanapaswa kununuliwa kwa damu yake, na damu yake ni damu ya baba yake.
Amen.
Kwa hiyo ni wale walio wa damu yake, na ndipo basi unapaswa kujipima, wewe ni wa damu ya Mungu au wewe ni wa damu ya ulimwengu huu. Wale walio wa damu ya Mungu wataiheshimu damu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema damu yenyewe ni neno lake.
Amen.
Yesu alisema hayo maneno nayowaambieni ndiyo roho tena ndiyo uzima. Sasa rudi kwenye maandiko, utaona maandiko yanakuambia damu ndiyo uzima, damu ndiyo roho.
Amen.
Kwa hiyo damu yake ndiyo neno lake.
Amen.
Kwa hiyo na akaendelea akasema, wao au kondoo wake huwa wanalisikia neno lake, na wakilisikia neno lake huwa wanalifuata.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo hata sisi tukiwa tunahubiri tukiwa na msimamo huo kwamba wanaoweza tu kusikia, wanaoweza tu kuelewa na mwisho wakaamini ni wale walio sehemu ya hilo neno, wale ambao neno liliwaona kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi hebu tuendelee na somo letu. Kwa hiyo huyo mwendawazimu wa Gadara alikuwa huko Gadara, na Yesu akaacha mkutano wa watu wengi. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaachana na makundi ya watu wengi, marafiki zake, mashabiki wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani ukweli ni kwamba mhubiri wa kweli huwa akihubiri huwa atafuti mashabiki, na ndicho Yesu alichokuwa anakifanya. Alikuwa na mashabiki wengi sana waliokuwa wanafurahia kusikiliza injili yake. Alafu yeye akawaacha hao mashabiki, akapita njia ngumu, njia yenye mawimbi. Huenda au mashabiki angewaambia nileteni pizza, wangemletea; nileteni baga, wangemletea; nileteni juisi, wangemletea. Lakini aliachana na hivyo, akapita njia ngumu kwenda kumtafuta mtu mmoja aliyekuwa huko Gadara.
Ya, amen.
Alafu mtu mwenyewe sio afisa fulani, sio waziri fulani, sio bosi fulani, sio tajiri fulani, mwenda wazimu. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyo ndiye Yesu alienda kumtafuta, mwenda wazimu. Sio mheshimiwa mkuu wa wilaya fulani, sio mheshimiwa wa jaji fulani, hapana. Sio bosi fulani tajiri labda mwenye mali nyingi, la. Lofa, amevuka viwango vya ulofa, mwenda wazimu. Alafu sio mwenda wazimu wa kawaida, labda mwenda wazimu wa stendi, la. Mwenda wazimu aliyekuwa anaishi kando na walio hai, yani alikuwa amejitenga na walio hai, alikuwa anaishi na wafu makaburini.
Ya, amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Huyo ndiye Yesu alimfata. Mwenda wazimu sio tu mwenda wazimu wa kawaida, mwenda wazimu ambaye kila mmoja alijua ni muuaji, ukimsogelea atakuua. Yaani maana yake ni nini? Watu wote wa eneo lile la Gadara, kwa lugha nyepele za Bwana, na akaacha maelfu ya watu akaenda kumtafuta huyo mmoja. Nadhani ungemuuliza Bwana, kwa nini unapita njia hii ngumu? Kwa nini unahangaika namna hii? Angekuambia maneno haya yanayopatikana Luka sura ya 15 mstari wa 4 na wa 7. Yaani kama ungekutana na Yesu ukamuoji, ukamwambia wakati ule wa misukosuko ya mawimbi, wakati mawimbi yanasumbua lile jahazi, ukamuoji swali, kwa nini umeacha wale watu wengi sana kule wanaokupenda, wale waheshimiwa walioko kule ambao wangeweza kukupa kila kitu, na unahangaika kwenye haya mawimbi na hizi zoruba?
Angekujibu namna hii, 15:4, twende.
Ni nani kwenu mwenye kondoo 100
Angekwambia, ni nani kwenu mwenye kondoo 100
hakipotewa na mmojawapo,
akipotewa na mmojawapo,
asiyewaacha wale 99 nyikani,
asiyewacha 99 nyikani,
haende akamtafute yule aliyepotea hata muone?
aende kumtafuta yule mmoja aliyepotea mpaka ampate?
Naye akisha kumuona
Alafu akisha kumuona
humweka mabegani pake
huwa anamweka mabegani pake akifurahi.
hakifurahi.
Kwa nini afurahi? Mwenye dhambi mmoja, malizia.
Na afikapo nyumbani kwake, waita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami,
Akifika nyumbani kwake huwaita rafiki zake na majirani zake, akawaambia, hebu furahini pamoja na mimi,
kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
kwa sababu kondoo wangu nimempata aliyepotea. Alionekana ni mwendawazimu, alionekana ni kitu taka kisichokuwa na maana, lakini kwa Bwana alikuwa ni kondoo wake. Nafsi yake ilikuwa ina thamani kuliko ule umati wote aliokuwa nao kule. Ndio maana Bwana ilimgharimu kupita mazingira magumu na mahangaiko mengi mpaka ampate. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasema nini? Hivyo ndivyo wokovu wako ulivyo na thamani mbele za Bwana. Hivyo ndivyo nafsi yako ilivyo na thamani mbele za Bwana. Itamgharimu Mungu kupita njia ngumu, itamgharimu Mungu kupita mazingira magumu kukupata wewe. Ndiyo, hata sasa anapita mazingira magumu kukupata wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi nataka kusema huyo mwendawazimu wa Gadara alikuwa amepagaliwa. Alikuwa amepagaliwa na kitu gani? Alikuwa amepagaliwa na mapepo. Alikuwa amepagaliwa na mapepo ya aina gani? Jina la Bwana lipewe sifa. Alikuwa amepagaliwa na mapepo aina ile ile inayowapagaa watu wengi, aina ile ile inayowapagaa wanaoitwa Wakristo waungwana. Sasa hayo ni mapepo gani yanayopagaa Wakristo waungwana? Ni mapepo ya kidini. Jina la Bwana lipewe sifa. Mapepo ya kidini ndiyo yaliyokuwa yamempagaa yule mwenda wazimu, na mapepo ya kidini ndiyo mapepo mabaya sana yaliyowahi kuwepo duniani. Unasema Patrick, yalikuwa ni mapepo ya kidini? Mapepo ya kidini yampeleke makaburini? Ndiyo, Yesu alitufundisha jambo hilo. Nataka nikufundishe na wewe leo tena kwa neema ya Mungu uone kwamba mapepo ya kidini ndiyo yaliyokuwa yamempagaa yule, na ndiyo yamepagaa wengi sana. Kwa kuanzia, Yesu alisema dini za kimadhehebu ni makaburi. Sijui kama mnafahamu jambo hilo. Yesu alisema dini za kimadhehebu ni makaburi. Kwa nini ni makaburi, Patrick? Sijui kwa nini, lakini hebu tumsikie Yesu mwenyewe akisema Mathayo 23:27.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki.
Sasa sikilizeni, tulieni hapo. Sijui ni wangapi wanajua Mafarisayo lilikuwa ni dhehebu.
Matendo
Mafarisayo hawakuwa watu, lilikuwa ni dini, lilikuwa ni dhehebu. Isome Matendo 15.
15 mstari wa 5
Ndiyo, isome wasikie wajue. Alafu tarudi tena hapo
tasoma Matendo 15:5.
Ndiyo.
Lakini baadhi ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, Matendo 14:5 15:5.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo.
Ndiyo, baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo.
Amen.
Kwa hiyo Mafarisayo ni madhehebu.
Yeah.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa leo hatuna dhehebu la Mafarisayo, ila tuna Mafarisayo mamboleo. Jina la Bwana lipewe sifa. Madhehebu ndiyo yaliyowaua mitume. Madhehebu ndiyo yaliyomuua Yesu, madhehebu ndiyo yanayoliua neno tena leo. Jina Bwana ipewe sifa. Kwa hiyo huko madhehebuni ni makaburini, ni eneo la mauaji. Kwa nje madhehebu yana majina mazuri, yana muonekano mzuri, yanavutia, ila Yesu akasema ndani yamejaa mifupa, yamejaa maiti. Isome asije akasema ni maneno yangu.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Madhehebu yote huwa yanaongozwa na roho ya unafiki. Yaani atakwambia tunaenda kwa Bwana, tunaenda mbinguni, tunaenda kumtumikia Bwana, njoo tumtumikie Bwana. Alafu ukifika kule hamtumikii Bwana, hamuendi kwa Bwana. Mnasema mnamtumikia nani? Mnawatumikia wenye madhehebu yao, mnaenda kwa wenye madhehebu yao. Kwa maneno mengine mepesi, mnaenda kuwa miradi yao. Unafiki. Na wanajua kabisa kwamba hawa tunawaleta huku sio wakiwa na nia ya kwenda kwa Bwana, hatuwapeleki kwa Bwana, tunawaleta huku waje kuwa miradi yetu. Wanafiki. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo huko ndiko roho za kidini, ndiko mapepo ya kidini yatakako kuelekeza kwenye madhehebu. Lakini sikiliza mpendwa, Mungu hakukuomba au hakukutaka au hataki mpaka leo uende kwenye madhehebu. Mungu anataka uende kwenye neno lake, mkutane wewe na yeye kwenye neno lake. Sasa madhehebu yatakufundisha kanuni za imani. Madhehebu yatakufundisha miongozo ya maskofu. Madhehebu yatakufundisha kutii maneno ya wakuu wa dini. Lakini neno litakufundisha kulitii neno la Mungu. Sasa chagua mwenyewe utatii nini. Madhehebu ni roho ile ile ya nyoka. Nasema Patrick, roho ya nyoka ndiyo roho ya nyoka ilimfundisha Hawa kupuuza neno la Mungu. Na ilipomfundisha Hawa kupuuza neno la Mungu, kilichofuata kwa Hawa na familia yake yalikuwa ni mauti. Mtu yoyote, awe askofu, awe mfalme, awe waziri, awe chochote, awe baba yako au mama yako, akikufundisha kupuuza neno la Mungu, kwa kuanzia huyo yeye ni dhehebu. Alafu kinachofuata kutoka kwenye hicho alichokufundisha ni mauti. Soma twende tupo kwa Mathayo.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa,
Ndiyo. Aha, alisema wanafanana. Yaani wao ni mfano wa makaburi. Madhehebu yote ni mfano wa makaburi yaliyong'arishwa rangi. Ehe.
nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri,
Kwa nje yanavutia, ila huko ndani
bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
kumejaa wafu, kumejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Sasa hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya Bwana. Mimi nakuonyesha maneno ya Bwana. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ni mapepo ya kidini yaliyomkimbiza yule mtu, yule mwendawazimu wa Gadara, kutoka kwenye jamii ya walio hai kwenda kuishi makaburini kwa wafu. Wangapi wanajua neno la Mungu ni lililo hai? Watu wote walio na neno la Mungu, hao ndiyo jamii ya watu walio hai, kwa sababu neno la Mungu ni uzima. Mapepo ya kidini yatakuhamisha kwenye neno la Mungu, yakupeleke kwenye kanuni za imani, kwenye mafundisho ya wanadamu makaburini, ukawe mfu anayetembea. Hayo ndiyo maisha aliyokuwa anaishi yule mwendawazimu wa Gadara. Alikuwa amekimbia kutoka kwenye watu walio hai na maisha yake yakawa makaburini. Hebu tazama, maandiko yanasema walio hai Walimfata wenye akili timamu, wakamfunga kwa minyororo, wakajaribu kumuondoa makaburini, aliikata minyororo. Sasa sijui kama mnajua hiyo minyororo ilimaanisha nini? Hiyo minyororo ilimaanisha kifungo cha upendo. Na kifungo cha upendo sio kitu kingine, ni neno. Mtu anapokuletea neno, huwa anakuletea kifungo kwa namna fulani, yani kikufunge, neno likufunge kutoka kwenye ulimwengu, likufunge dhidi ya ulimwengu, likufunge ubaki sehemu salama. Lakini mapepo ya kidini yatalikatakata neno, yatalivunjavunja neno ili ukaangamie kwenye mauti, ili uendelee tu kuwa mtumwa wa Ibilisi badala ya kuwa mtumwa wa Mungu. Unajua kuna pande mbili za kuwa watumwa. Usipokuwa mtumwa wa Mungu, utakuwa mtumwa wa Ibilisi. Mungu anakutaka uwe mfungwa wake. Paulo akasema mimi ni mfungwa wa Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wewe unatakiwa kuwa mfungwa wa Kristo, ila madhehebu yanakufanya uwe mfungwa wa madhehebu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo alikuwa amekatakata minyororo yote, vifungo vyote vya upendo alivyokuwa amepewa, alikuwa amevikatakata. Nikuulize mpendwa, kwa neema ya Mungu, mara ngapi Mungu amekuletea neno na ukajua hiyo ni kweli ya Mungu, hata hivyo ukaivunja? Ni mara ngapi Mungu amekuhubiria kwa upendo na kukuonyesha usahihi wa mambo ulivyo na hatari zinazokukabili, hata hivyo ukauvunja upendo huo wa Bwana? Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nikwambie jambo moja, kinachokukabili ni roho yule yule aliyekuwa anamkabili mwendawazimu wa Gadara. Kwa hiyo leo tuna wendawazimu wa Gadara wengi sana, tofauti na yule mwendawazimu wa Gadara. Hawa wa kisasa wanajua kufunga tai. Jina la Bwana lipewe sifa. Yule alikuwa hawezi kufunga tai, hiyo ndio inawapa tu tofauti. Lakini kwa habari ya wenda wazimu, ni wenda wazimu kama alivyokuwa mwenda wazimu wa Gadara. Na nitathibitisha haya mbele ya mwendo naposoma, napoendelea kuhubiria somo langu. Basi alikuwa akiishi makaburini na akihangaika huko makaburini. Alikuwa hawezi kuvaa nguo, alikuwa amevuliwa nguo na mapepo ya kidini. Sijui kama mnajua kwamba hata sasa Mungu analalamikia kanisa lake kwamba linadhani limevaa nguo wakati liko uchi. Jina la Bwana lipewe sifa. Nadhani Ufunuo sura ya 3 anzia mstari wa 17.
Na kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu,
Ndiyo. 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 Hayo ndiyo majivuno ya kanisa leo kwa kizazi hiki cha Laodikia, kwamba ni tajiri, limetajirika, linamiliki mashule, linamiliki mahospitali, linamiliki viwanda na makampuni ya hisa na bima na kadhalika, halihitaji chochote.
na wewe hujui ya kuwa wewe u mnyonge
Alafu halijui kwamba lina unyonge wa kutosha,
na mwenye mashaka
lina mashaka. Yani kama lenye mashaka manake halina imani.
na maskini na kipofu na uchi.
Alafu maskini na kipofu na uchi na alijui. Hiyo ni kuonyesha nini? Kwamba tupo kwenye kanisa la wenda wazimu. Wazia mtu maskini anasema yeye tajiri, kipofu anasema yeye anaona, yuko uchi anasema yeye amevaa nguo. Sasa huyo sio mwenda wazimu, ni kitu gani?
Kweli.
Ndio kanisa tulilonalo leo, wenda wazimu. Wagadara wengine wanaishi leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawana chochote kwa habari ya maisha ya rohoni, alafu wanadai wao ni Wakristo. Lakini ukiangalia maisha yao na walimwengu hakuna tofauti. Ukienda kwenye umbea, waambea kama walimwengu wengine. Kwenye uzinzi, wazinzi kama walimwengu wengine. Matapeli kama matapeli wengine, tena ni matapeli wabaya kuliko hata wa ulimwenguni. Yaani wanatapeli watu kwa kutumia Biblia. Sasa na wanasema wao ni Wakristo, hao ni wenda wazimu.
Kwa hiyo tuna wenda wazimu wengi leo walio uchi na hata hawajui. Unajua yule mwenda wazimu wa Gadara alikuwa uchi na hajui kwamba yuko uchi. Alikuwa anaishi kirofa huko kwenye mahangaiko na hajui kwamba yeye anaishi kirofa.
Ya.
Mungu abariki. Anaishi kwenye mahangaiko na hajui, watu wanajaribu kumtoa huko, hakubaliani nao, yuko tayari kuwaua.
Ni kweli.
Ni nini kilikuwa kinamsumbua? Wenda wazimu. Na leo tena ndivyo watu walivyo. Tunawaambia jamani, ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Usipobatizwa hivyo haupati ondoleo la dhambi, na kama utabaki na dhambi zako, mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu hataki. Kama sio wenda wazimu ni nini? Sasa hayo ni ya kwetu. Si Mungu wako ndiye amekuandikia kwenye Matendo 2:38. Akaona itoshi, akakuandikia jambo hilo hilo kwenye Matendo sura ya 8 mstari wa 14. Akaona itoshi, uende ukabishana tena, akakuandikia jambo hilo hilo kwenye Matendo sura ya 10 mstari wa 44. Na bado akaona itoshi, akakuandikia jambo hilo kwenye maandiko mengine mengi. Tunakuambia ili upate ondoleo la dhambi, mpendwa, tubu, ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Askofu wangu anasema. Sasa ni swala la askofu wako kusema au ni swala la Mungu? Nakwambia wewe bwana, wewe kuhubiriwa na mwanamke ni laana. Unasema mbona mama mchungaji anahubiri? Mimi nakwambia kwani mama mchungaji sio mwanamke? Mbona anahubiri? Mimi nakwambia kuhubiriwa na mwanamke, maandiko yamesema ni laana. Unasema mbona sisi kwetu anahubiri na mapepo yanatoka? Kwani Yesu hakusema watakuja kwangu siku ile na kusema Bwana, Bwana, hatukutoa mapepo kwa jina lako, alafu nitawaambia ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu? Hakusema. Alisema hilo akijua wapo.
Ya. Ya, amen.
Sasa kinachokufanya unakaa hapo ni nini? Nikwambie, uenda wazimu. Yaani ni kichaa fulani tu hivi anajipeleka mwenyewe kwenye mauti huku akishangilia. Jina Bwana lipewe sifa. Tumeshawaambieni wazi wazi, maandiko yamesema hakunaga Mungu watatu kwenye Biblia. Mungu ni mmoja mwenye nafsi mmoja. Wewe unaambiwa Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Tunakwambia hilo ni uongo, hilo jambo hata alipo. Hata neno lenyewe linaloitwa Utatu Mtakatifu kwenye Biblia halijawahi kuandika. Yaani Biblia haina msamiati unaoitwa Utatu Mtakatifu. Lakini unasema babu yangu aliniambia, mjomba wangu alisema, kanisa na dhehebu letu linasema. Sasa hivyo ni nini? Mkristo ni yule afanyi jambo lolote isipokuwa Baba amemuonyesha.
Amen.
Na Baba anatuonyeshea wapi? Kwenye neno lake. Yesu alisema sifanyi neno lolote isipokuwa lile ambalo Baba amenionyesha. Tungetarajia na tunatarajia, na ndio matarajio ya Mungu pia, kwamba watoto wake wote waseme sifanyi neno lolote ambalo Baba hajanionyesha. Maana yake ni nini? Sihubiriwi na mwanamke mpaka mnionyeshe maandiko yanaposema mwanamke ahubiri. Baba mimi amenionyesha hapa kwenye Mathayo, Timotheo 2:8 mwanamke asihubiri. Amenionyesha kwenye Wakorinto wa kwanza 34:14 na kuendelea, 14:34 na kuendelea mwanamke asihubiri. Na Torati yote imesema mwanamke asihubiri. Sasa na nyinyi onyesheni wapi imesema mwanamke ahubiri. Sifanyi neno lolote isipokuwa Baba amenionyesha. Au ndio wenye akili timamu. Wenda wazimu watafanya chochote. Jina Bwana lipewe sifa. Basi hebu tuendelee. Kwa hiyo huyu nasema alikuwa amepagaliwa na mapepo ya kidini. Kudhibitisha kwamba alikuwa amepagaliwa na mapepo ya kidini, Marko 5:6. Mungu abariki. Alipomuona Yesu, yule mwendawazimu alipomuona alikimbia akaenda akamsujudia. Soma.
Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia.
Ndiyo. Alikimbia akamsujudia. Jina Bwana lipewe sifa. Yangekuwa ni mapepo ya kawaida kawaida yasingemkimbilia Yesu, ila yangemkimbia Yesu. Yaani ingemgharimu Yesu kuyakimbiza. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa nini yakimbie? Mapepo ya kawaida kawaida huwa yanaogopa nuru, yanaogopa mwanga. Yesu ni nuru. Tuko pamoja? Kwa hiyo Yesu akiwa ni nuru, mapepo ya kawaida kawaida yangemkimbia. Ila haya mapepo ya kidini huwa hayaogopi nuru, huwa yanaikabili nuru. Kwa nini?
Maandiko yalisema huwa yanajifanya malaika wa nuru, na yenyewe yanajifanya malaika wa nuru. Kujifanya malaika wa nuru unajua ni nini? Na yenyewe yanajifanya ni wana wa Mungu. Hayo huwa yanahudhuria kanisani. Maandiko yalisema wana wa Mungu wakikusanyika na mapepo nayo wana wa Ibilisi nao huchangamana na wao. Kwa hiyo na yenyewe yanaenda kanisani, yanaabudu, yanasikia neno, ila hayalitii neno, yanalikanusha neno. Mapepo ya kidini. Ukitaka kujua yalikuwa ni mapepo ya kidini, angalia yalikanushana na Yesu. Yesu anayaambia tokeni, anasema hatutoki. Sasa sikiliza, huyo sio mhubiri fulani. Huyo alikuwa ni Mungu aliyevaa mwili. Huyo alikuwa ni yule anaitwa Neno. Alikabiliana na yale mapepo, yakamwambia hatutoki. Mapepo ya kidini yatamkatalia neno wakati wowote. Na hata leo ninavyoongea najua yananisikiliza na yanagoma kutoka mioyoni mwa watu. Na mimi nawaambia mtoke kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hayo, hebu tuwadhibitishie kwa maandiko japo muda unatukimbia. Wakorinto wa pili sura ya 11, 13 mpaka 15. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13.
Soma mpaka 15.
Ndiyo. Ndiyo. Soma haraka haraka twende.
Tasoma kwa jina Bwana Yesu.
Ndiyo.
Anasema watakatifu wote.
Wakorinto wa pili sura ya 11.
Okay, mstari wa 13.
Ndiyo.
Maana watu kama hawa
Watu kama hao waliopagaliwa na mapepo ya kidini.
ni mitume wa uongo.
Tuna mitume wengi sana leo, sivyo? Wanauza kokoto, wanauza maji, wanauza udongo, wanawakanyagisha watu mafuta na takataka za namna hiyo, wanauza mafagio, vitambaa, sabuni, wanaviita sabuni za upako, vitambaa vya upako, udongo wa upako. Yani mtu anachukua roli huko la shilingi 40,000 la mchanga, anamwaga kanisani, anaanza kuwauzieni kijiko 10,000 10,000, na nyinyi mlivyo mazoba mnatoa hela. Hayo mambo ya namna hiyo Yesu aliyafanyaga wapi? Hayo yanaweza kufanywa tu na wenye mapepo ya kidini. Ni majasiri kuuza uchafu kwa watu kwa pesa kubwa. Halafu nashangaa tayari kwa nini hao kodi yao? Hebu rudia tena wasome watu.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, wanafanya kazi zao kwa udanganyifu mkubwa, wanatumia jina la Bwana na wanatumia Biblia, matapeli.
watendao kazi kwa ila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Wanajigeuza, wanajifanya wao ni mitume wa Kristo.
Wala si ajabu,
Alafu msishangae, maandiko yameshawaambia msishangae, sio ajabu.
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Shetani mwenyewe huwa anajifanya ni malaika wa nuru, na hao je? Endelee, maliza.
Basi si neno kubwa watumishi wake wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki,
Sio neno gumu, sio neno la ajabu. Wajifanye wawe watumishi wa haki.
ambao mwisho wao utakuwa sawa sawa na kazi zao.
Ehe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana. Mwisho wao utakuwa sawa sawa na udanganyifu wanaodanganya watu na nyinyi mnaowafuata. Maandiko alishawaambia siku nyingi, kama alivyokuani ndivyo walivyo watu wake. Msikilizaji mmoja wangu wa Arusha akanipigia simu akaniambia, sema bwana we bwana, hawa jamaa siku hizi na wao huku kwetu Arusha wamefungua maduka mengi ya viuatilifu. Yaani kama vile tu watu wa mashambani, watu wa kilimo wanavyouza madawa viuatilifu, na hawa jamaa nao wanauza maji, chumvi, wamefungua maduka wanauza chumvi, maji ya upako, sabuni za upako, taka taka kwenye nyumba ya Mungu. Yatumikieni matumbo, alafu siku moja mtakutana na Bwana mtajibu. Lakini nigombani na nyinyi mnaosikia na mnajua huo ni uuni na bado mnaufuata. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi kwa hiyo mapepo ya kidini yatawafanya watu wajifanye na wao ni mitume, wajifanye na wao ni manabii, kumbe matapeli. Mapepo ya kidini huwa yana tabia ya kulikabili neno, yani yanapambana na neno.
Kweli.
Maandiko, mtu mmoja mwenye hekima, mhubiri mmoja akahubiri mara fulani akasema, kuna vichaa wanaotembea kwa viatu vyenye njumu, Wakikanyaga mahala ambapo malaika wanaogopa kusogea.
Hiyo ni kweli.
Na hawa nao wanaochukua neno la Mungu wakalifanya biashara na kudanganya watu na wao kujifanya ni mitume na manabii, wanakanyaga damu ya Mungu ambayo malaika wanaogopa kuisogelea. Mtajibu na mtalipa sawa na matendo yenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu tuendelee mbele. Basi hiyo inatuonyesha rangi ya mapepo ya kidini. Ashukuriwe Mungu, Yesu aliyafukuza, lakini hayakutaka kwenda mbali na nchi ile. Yale mapepo ya kidini hayakutaka kwenda mbali na nchi ile. Yalimwambia Yesu, usitutoe kwenye nchi hii, hatutaki kutoka kwenye nchi hii. Nataka nikuhakikishie, madhehebu, mapepo ya kidini hayatakaa yatoke madhehebuni, hayatakaa yatoke, hayatoki. Sasa wewe unajaribu, unasikiza Patrick anahubiri, unasema nitakaa humu humu, nipambane nao humu humu mpaka kieleweke. Subutu. Yesu alishakupa kanuni, alisema hivi, tokeni kati yao mkatengwe nao. Ukikaa humu haiwezekani mpendwa, hawatakaa wakuelewe sana, watakutengenezea zengwe na kukupa majina mabaya, na mwisho utatoka na harufu mbaya kuliko kinyesi. Njia sahihi ni kukimbia. Unajua mapepo ya kidini pia ni mapepo ya uzinzi, sivyo? Sasa ukitaka kujua kwamba ni mapepo ya uzinzi yanafanyikaje, mwangalie Yusufu. Yusufu hakukaa kwanza kujadiliana na mke wa Potifa. Alichokifanya alikimbia, na wewe kimbia mpendwa. Hivyo ndivyo dhambi ya zinaa inavyotorokwa. Usiweke nayo mijadala, waonyeshe hili sio neno, hili sio neno, toka. Lakini ukikaa ngoja tujadiliane, ngoja tuweke tufanye debate, yatakupata ya kukupata.
Pana cheo.
Na sasa nikwambie, hautakaaga utoke. Wakikuona na mdomo sana na wakakushinda, wakaona una ushawishi, watakacho kifanya watakufanya askofu wa jimbo, watakufanya mama mchungaji wa wanawake, watakufanya mwenyekiti wa kamati ya nidhamu. Hautakaaga utoke. Jina Bwana lipewe sifa. Watakubandika mavyeo ya ovyo ovyo, hata kwenye maandiko hayapo. Na wewe hapo hapo mapepo ya kutaka umaarufu yatakupagaa, na hautakaaga ubanue, utoe mguu wako hapo, mwisho utafia hapo. Jina Bwana lipewe sifa. Hebu tusonge mbele. Kwa hiyo Yesu akayaambia yatoke, na ndipo alipoyaambia yatoke, yakachagua mwelekeo. Yakasema sasa kama ndio hivyo, sisi huku Bwana hatutoki, ila huyu tunamwacha, lakini kwenye hii taifa hatutoki, tunaomba tuingie kwenye wale nguruwe. Na Yesu akapiga hesabu thamani ya nafsi ya yule aliyeitwa mwendawazimu wa Gadara na nguruwe, akasema ingieni kwenye nguruwe. Sasa sitaki kuongea sana mambo ya nguruwe ni nini, muda unitoshi, nimeshapigiwa alamu hapa kuondoka. Mungu abariki. Nimebakiza dakika 10. Siku nyingine tutaongelea habari za nguruwe. Leo ngoja tuachane na nguruwe, sivyo? Tukimbie mbele. Kwa hiyo akaomba yule pepo aliyokuwa ndani ya yule mwendawazimu, akaomba aingie kwenye nguruwe. Idadi ya nguruwe ndio inatupa idadi ya mapepo yaliyokuwa yamemkabili yule mtu, kwa sababu nguruwe walikuwa 200. Kwa hiyo yeye bwana alikuwa na mapepo nguruwe alikuwa 2000. Kwa hiyo yule bwana alikuwa amekabiliwa na mapepo 2000. Sijui amekabiliwa na mangapi. Manake una ya babu na babu na babu, wanasema ni dini ya babu, dini ya bibi, dini ya babu. Mapepo yote yaliyokuwa yamemkabili babu yako, bibi yako, mama yako, yote yamejaa kwako, sijui 2000 na ngapi. Okay, tuachane na hayo. Basi wale nguruwe wakaona aisee kukaa na haya madude. Kwa maneno mengine nikisema hivi, nguruwe wale wa Gadara walikuwa na hekima na akili kuliko watu wengi wanaoitwa Wakristo waenda kanisani leo. Jina Bwana lipewe sifa. Walisema hapana, kuliko tukae na haya mapepo ya kidini, bora tukafe. Leo askofu fulani, mwinjilisti fulani, mchungaji fulani Anajua hayo ni mapepo. Yaani mchungaji uko hapo, askofu kule anakuamuru wafundishe mahubiri ya kupanda mbegu, watu watoe sadaka sana tupate pesa nyingi. Na wewe unajua hayo ni mapepo ya kupenda pesa katika ulimwengu wa kidini. Unayapokea, unayaweka moyoni mwako, unaenda kuyapeleka kwa watu wengine. Nguruwe wale wa Gadara watakuhukumu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kuhakikisheni wale nguruwe wa Gadara watahukumu wachungaji wengi, watahukumu maaskofu wengi. Nguruwe walipoingiziwa hayo maroho wakasema hakuna kukaa na mapepo sisi, wakajitosa baharini, wakaenda kufia baharini. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapo palikuwa pazuri, ningekaa hapa muda mrefu, lakini muda nao haunitoshi. Okay, hapo kwenye kujitosa baharini kuna somo kubwa la kutosha. Mungu abariki. Lakini nikatize tu njiani, waliamua kufa. Hivi unajua Mkristo kukataa maisha ya dhambi huwa yanamaanisha kifo. Unakufa katika Kristo na unazikwa katika Kristo. Nguruwe walichagua ubatizo. Wangapi tunahubiria habari ya ubatizo wanakataa? Wangapi tunahubiria ubatizo wanasema hiyo ni kweli, lakini wanapuuza? Nguruwe watakuhukumu mpendwa. Waliona kukaa na mapepo sehemu nzuri ya kuyapeleka ni majini. Unasema majini huwa tunaacha mapepo? Ndio. Huwa tunapeleka mapepo? Ndio. Ukitaka kujua huwa tunapeleka mapepo, angalia safari ya Israeli walipokuwa wakitoka Misri. Kulikuwa kuna njia ya mkato ya kupita, lakini Mungu aliwapeleka baharini. Kwa nini aliwapeleka baharini? Ili majeshi ya Misri yalikuwa yakiwakilisha mapepo yakafie baharini.
Ya kweli.
Busara hiyo nguruwe anayo, Mkristo hana. Mungu abariki. Kwa hiyo nguruwe wakaona tuende kwenye ubatizo tukafe. Walikufa kimwili kwa sababu walikuwa hawana nafsi, ila walifanikisha kuyaacha mapepo baharini. Wewe unatembea nayo mapepo yako ya kidini tangu babu na babuza mpaka leo unayo. Mwenda wazimu mwingine wa Gadara anatembea barabarani leo, anajua kufunga tai. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo nguruwe wakafa humo majini. Hebu nimalizie kwa kusema hiki. Baada ya nguruwe kufa majini, nini kilifuata? Mwenda wazimu alikuwa na akili timamu. Mwenda wazimu alijua kuvaa nguo. Mwenda wazimu alikubali kukaa na walio hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini masikitiko ni haya. Watu wa Gadara walipokuta yule aliyekuwa mwenda wazimu amekaa na Yesu na ana akili timamu na anajua kuvaa nguo, walimwambia Yesu, ondoka kwetu. Hayo ndiyo masikitiko. Sijui unanielewa nachoongelea? Yaani wale watu waliokuwa wanamfahamu yule mwenda wazimu, watu waliokuwa wakiishi kule Gadara, walipelekewa taarifa na wachungaji wa nguruwe kwamba kuna muujiza huku umetokea. Yule aliyekuwa mwenda wazimu sasa ana akili timamu, anaweza kuvaa nguo, anaweza kukaa na watu na anaweza kutembea na watu. Njooni muone. Lakini kuna hasara imetupata. Kitendo cha yule bwana kupata akili timamu, nguruwe wetu wote wameenda majini. Wakaenda kwa Yesu, wakamkuta mwenda wazimu aliyekuwa mwenda wazimu sasa si mwenda wazimu tena, ameketi miguuni pa Yesu. Hilo ndio jambo zuri na la busara, kuketi miguuni pa Yesu. Maandiko alisema, jinyenyekezeni chini ya mkono wa Bwana wenye nguvu, nao utawakweza kwa wakati wake. Aliketi chini ya Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyo mwenda wazimu wa Gadara walipomuona, badala ya kufurahi kwamba tumepata ukombozi kwenye taifa letu, huyu Bwana asitoke humu, atuondolee ukichaa wote, atubadilishie maisha yetu na kutupa maisha mema na manyenyekevu kama aliyoyapata huyu mwenda wazimu wa Gadara. Walimwambia Yesu, hatukutaki, ondoka kwetu, tupishe.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini walimfukuza Yesu? Walimfukuza Yesu kwa sababu Yesu waligundua atawatia hasara. Atawatia hasara kivipi? Miradi yao itakoma, ya kufuga nguruwe itakoma, miradi yao itaharibika, biashara zao zitaharibika. Kwa hiyo wakamwambia Yesu, ondoka kwetu, hatukutaki. Na leo tena watu wanamfukuza Yesu kwao. Yesu huyu ambaye akija atakupa akili timamu, ujue kuwa na akili timamu, ujue kuvaa nguo, ujue kuishi na watu, utoke makaburini. Lakini hata hivyo huyo Yesu ndiye wanayemfukuza. Yesu ni nini mpendwa? Yesu ni neno. Neno la Mungu leo linafukuzwa kila dhehebu, linafukuzwa kila kanisa, linafukuzwa kila familia. Nikuulize unanisikiliza, kwa mara ya mwisho umekaa na familia yako lini kulisoma neno, kulijadili neno wewe na mkeo na watoto wako? Kwa mara ya mwisho ilikuwa ni nini? Lakini una ujasiri wa kujadili Chadema na CCM mbele ya mke wako na watoto wako. Una ujasiri wa kujadili Arsenal na Manchester mbele ya mke wako na watoto wako. Una ujasiri wa kumjadili jirani yako kwa udaku na umbea mbele ya mke wako na watoto wako. Hauna ujasiri wa kufungua maandiko angalau mkajadili mistari miwili wewe, mkeo na wanao. Nikwambie sababu haulitaki neno nyumbani kwako. Nikwambie sababu haumpendi Kristo kwenye kazi zako. Nikwambie sababu hamtaki Kristo maishani mwenu. Kwa nini hamtaki? Ataharibu miradi yenu ya umbea na udaku, ataharibu miradi yenu ya siasa na uchonganishi. Hawampendi Yesu. Ndivyo walivyokuwa watu wa Gadara, mpendwa. Hawakumpenda Yesu. Walikuwa tayari wabaki na uenda wazimu wao wa Gadara. Walikuwa tayari wabaki na mapepo yao yaliyokuwa yakimsumbua yule mwenda wazimu wa Gadara, lakini hawakuwa tayari wakae na Yesu. Na Yesu ana kanuni, hakai mahali asipokaribishwa. Kwa hiyo alipomwambia tukutaki, ondoka, na Yesu akanyanyuka, maandiko yanasema akapanda jahazi alilokuwa amekuja nalo. Lakini jambo la kutia moyo ni hili: yule mwenda wazimu aliyekuwa mwenda wazimu na sasa ana akili timamu, alikuwa anajua aliyopitia. Alimwambia, usiniache, twende wote. Na wewe usimwambie Yesu leo usiniache, twende wote. Siumwambie nitakufuata kokote. Mkubali Yesu mpendwa, utubu na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, atakufanya kuwa mtumishi wake mwema na mwaminifu. Hivyo ndivyo alivyofanya kwa mwenda wazimu wa Gadara. Alimwambia hapana, nenda ukawaambie watu mambo makuu ambayo Bwana amekutendea. Kuanzia siku hiyo mwenda wazimu wa Gadara alikuwa ni mhubiri halali wa habari za ufalme wa mbinguni, na Yesu alikuwa pamoja na yeye, kwa sababu Yesu ana tabia ya kutembea na watumishi wake. Alisema, nitakuwa pamoja na nyinyi hata ukamilifu wa dahari, na Mungu awabariki. Hebu tuombe. Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa yote mema ambayo umetenda pamoja na sisi. Hebu sifa na utukufu zikurudie wewe. Waondoe wanao na binti zako kwenye uenda wazimu wa kidini, kama ulivyomuondoa yule mwenda wazimu wa Gadara katika ulimwengu wa makaburi, Bwana, na ukawafanye waishi na watakatifu walio hai, na ukawafanye hai kama ulivyomfanya hai yule mtu aliyekuwa mwenda wazimu. Ninawakabidhi kwako Bwana. Hebu sukasuka mioyo yao isiwe na amani na utulivu mpaka watoke kwenye uenda wazimu huo wa kidini na kukurudia wewe Bwana. Pia sisi Bwana, ongoza mioyo yetu kukucha, ongoza mioyo yetu kukutii Bwana, tusije kujipata na sisi tumekuwa wenda wazimu wa kidini. Asante Mungu mpenzi kwamba utalibariki kituo hiki, utambariki ndugu yetu Lui na utawabariki wote ambao wamewezesha kipindi hiki kuwepo hewani Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunajiachia chini ya damu yako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji, tumefikia mwisho wa wakati wetu. Hebu tutafute tena kwa namba zifuatazo: 0765 033 887. Narudia tena 0765 033 33 887, 0765 0 33 887, na laini nyingine ni 0692 784 111, 0692 784 111. Na Mungu awabariki.